Bwana Yesu apewe sifa. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili yako kuona kwamba umefika siku ya leo ukiwa hai. Asante sana ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia chaneli yangu. Majina yangu naitwa Mchungaji Jofrey Daudi, ni mchungaji wa kanisa la TAG Global Christian Church. Karibu sana tukuhudumie kiroho na kimwili. Mungu akubariki sana. Sasa siku ya leo natamani tuanze sehemu yetu ya kwanza ambayo ina kichwa kinachosema mfuko wa dharura. Mfuko wa dharura. Mfuko wa dharura. Hivyo basi katika mfuko wa dharura, vitu vya kutambua haraka haraka tu katika maisha yako usije ukasahau. Mungu ameumba vitu viwili viwili. Mungu ameumba vitu viwili viwili. Kuna mtu mweupe, kuna mtu mweusi, kuna mtu mrefu, kuna mtu mfupi. Sasa tunapozungumzia swala la akiba, tusisahau swala la mfuko wa dharura. Usipopata nafasi na ukashindwa kuvitofautisha hivi vitu, unaweza ukajikuta huko njia panda na uelewi ni kipi ni kipi kinachoendelea. Kwa hiyo akiba ni akiba, lakini dharura ni dharura. Usichanganye hayo mambo. Akiba ni pesa maalum kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya malengo, kwa ajili ya kutimiza jambo fulani. Lakini dharura ni pesa maalum kwa ajili ya kutatua majanga ya kidharura. Kwa hiyo kutofautisha hivi vitu vitakusaidia sana unapoanza hili somo, usije ukachanganya. Sasa tunapozungumzia dharura, kuna maswali kadha wa kadha ambayo wewe unaweza ukawa unajiuliza. Mimi pia nilijiuliza, lakini nimejaribu pia kufuatilia. Sasa angalia hili swala, maswala ya kujiuliza nimeyaweka matano haya. Labda ni wewe, lakini mimi nimejiuliza, yako mengi sana. Swala la kwanza, je, unapopata dharura huwa unaenda kukopa? Ndio swala la kwanza. Unapopata dharura huwa unaenda kukopa? Na kama unaenda kukopa, basi hiyo njia inaweza isiwe sahihi kwako na ukajikuta upo kwenye wakati mgumu kama ambavyo nilipitia mimi. Sitamani na wewe upitie haya. Je, upo kwenye unaenda kukopa? Lakini swala la pili ni hili. Je, huwa unadokoa kwenye biashara yako? Je, huwa unadokoa kwenye biashara yako? Unapopata dharura huwa unadokoa kwenye biashara yako? Na kama basi unafanya hivyo, unadokoa kwenye biashara yako, unajitengenezea umaskini ambao Mungu haujui na shetani pia haujui na hata majirani zako haujui. Hauwezi ukaanza biashara alafu ukadokoa. Kumbuka, biashara au mradi wote ulioweka ni kama mtoto mdogo anayekua. Anaanza akiwa mdogo, anaanza akiwa na mbeba, then anakaa, halafu anatambaa, anasimama, anadondoka, anapata umili wa kusimama mwenyewe na kisha anakimbia. Na ndivyo miradi mingi inavyokufa, hasa kwa watu ambao tunaanza biashara lakini siku ya siku tunadokoa. Unaweka duka, unatoa sukari, unatoa chumvi, unatoa mchele. Sasa siku ya siku unamlaumu mke wako au mume wako kwamba labda anaiba, kumbe ni dharura, unachota pale. Nimeshuhudia hii. Pengine una chama, hivi vyama unavyoviona vya masaidizano, unapata wapi hela? Mtu ana vyama 5, 6, 7, 10, unapata wapi hela ya kuchangia mchango wa chama? Kama hujatengeneza kipato cha kuweza kutatua hilo, inaweza ikawa shida sana. Kwa hiyo ndugu yangu, jitahidi sana sana sana. Kumbuka na dharura pia ni ya muhimu sana katika maisha yako. Lakini jambo la tatu, je, huwa unakimbia kwa ndugu, marafiki na jamaa pale unapopata dharura? Huwa unakimbia kwa ndugu, jamaa na marafiki pale unapopata dharura? Na kama unafanya hivyo, basi inawezekana ikawa njia sahihi, lakini ukawa unajifedhesha. Na unapomwambia rafiki yako, ndugu yako, janga ambalo limekukuta, sio kwamba linaishia kwake. Umeenda kwa hali nzuri, lakini angalia kinachotokea ni kama vile fedheha. Atasambaza tatizo lako kwa watu wote, atasema jinsi ulivyo, atasema jinsi ulivyokuja unalia. Nini kilileta changamoto? Au kuweka fedha kwa ajili ya dharura. Ndugu yangu, Hiyo pia inaumiza sana. Unajisikiaje ndugu uliyempelekea siri na anapeleka kwa watu wengine? Inakuwa sio sawa. Mungu atusaidie. Lakini swala la kujiuliza la nne, je, huwa unakimbilia taasisi za kifedha pengine kukopa ili utatue shida yako ya dharura? Na kama unafanya hivyo, inawezekana kwako ukaiona ni njia nzuri na sahihi, lakini sio salama. Ndugu yangu, anza leo kujifunza kuweka mfuko wa dharura. Lakini unapoenda huko utakutana na vitu vinavyoitwa riba na mambo mengine. So kukopa sio dhambi, lakini unaposhindwa kukopa, hiyo ndiyo inayokuja kuwa shida, unaposhindwa kurejesha. Lakini jambo la tano, je, unao mfuko wa dharura? Je, unao mfuko wa dharura? Kama umekaa na rafiki yako, ndugu yako hapo karibu, natazama pamoja, muulize tu polepole kwa upole, je, unao mfuko wa dharura? Unaweza ukamgeukia rafiki yako uliyekaa naye, pengine huko kwenye gari unasafiri, pengine huko sehemu yoyote ile, muulize rafiki yako, je, rafiki yangu, una mfuko wa dharura? Na kama hauna mfuko wa dharura, ni kama vile unajichimbia kaburi kidogo kidogo pasipo kujua. Kwa hiyo nikushauri rafiki yangu, haya maswali yote tutayaangazia na tutaweza kuyajibu, lakini pia jiulize, uko sehemu gani? Mfuko wa dharura ni jambo gani? Kwa hiyo tofautisha vitu viwili, kuna akiba, mfuko wa akiba na mfuko wa dharura. Usivichanganye. Dharura ni dharura, akiba ni akiba. Katika utangulizi sehemu yetu ya kwanza, naomba leo niishie hapa. Tukutane sehemu ya pili tutakapoenda kuangalia faida za kuweka mfuko wa dharura. Tutajifunza mambo mengi. Basi usisahau kusubscribe, kushare na kulike, pengine hata uweze kushare na wenzako ili waweze kujifunza vitu vingi. Mungu akubariki na kutakia siku njema. Amen.